Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia.
Bado mmoja huyu anavaa jezi za Simba. Aende Simba.
Sasa si akivaa jezi za Simba tayari kajitambulisha.
Siku zote. Timu iwe mbaya vipi? Kwa hiyo halina hata mazuri. Kwa hiyo Simba haijafanya hata mazuri hata moja ya Mchome kusifia.
Ina pointi 6 ujue.
Ndio Mchome kashindwa hata kusifia timu yake. Kiasi kwa kusifia Yanga. Si hatuwataki. Sisi hatuwataki wanafiki. Jafeti, Yanga ilifanya vibaya miaka 4. Uliwahi kumsikia mtu wa Yanga kama Simba?
Ili Nassoro kila tunapozungumza unalizungumzia. Kila tunapozungumza unalizungumzia. Wamekufanya nini hawa watu?
Mimi siwapendi. Yaani light hata kama wakija nyumbani kwangu hata maji siwezi kuwasaidia.
Ya kunywa eh?
Wanaharibu mpira wa Tanzania.
Kwa hiyo turudi hapa Dar es Salaam kwanza. Utakwenda kuwa support Simba Sports.
Kwa support.
Wewe kama yani wewe kama mdau wa soka, mwanamichezo.
Nimekurudia tena. Mimi sijawahi kuisupport Simba na sitoisupport. Mimi sio hao.
Sasa hili swala la kimataifa
Liwe la kimataifa, liwe la nyumbani.
barani Afrika hili.
Sisi na Simba tulishaagana nao tokea mara ya mwisho 93 tushaagana. Hakuna kushangiliana. Hakuna huyu si huyu huyu, hakuna.
Afu nimesahau Ahoua alicheza pia. Ahoua. Alicheza jana.
Mechi gani? Mechi gani?
Jana.
Mashindano gani?
Shirikisho barani Afrika.
Ukifatana na mkeo unaenda kwenye msiba wa Kiislamu. Mmefika kwenye msiba, mwanamke anapita nyuma kuchambua maharage, mwanaume anapita mbele kushona sanda. Kwa hiyo mimi siwezi kwenda kuchambua maharage.
Yaani umchambulie nani sasa, Joshua Mutale?
Si shirikisho. Sasa umeenda uani kuchambua maharage.
Lakini ndio huku mlifika finali ICM.
Mwaka gani?
We Nassoro. We umesahau kama mlicheza
Sasa sisi tunazungumzia mwaka huu. Unazungumzia miaka mitatu ya nyuma.
Sheikh shirikisho mlitamba.
Tunazungumzia mwaka huu.
Usma alikuja Benjamin Mkapa.
Mwaka gani?
Hivi mliingia bure pale?
Mwaka gani?
Si hapa Benjamin Mkapa.
Tunazungumzia Yanga inataka kuingia kwenye makundi. Yanga inataka kwenda kucheza nusu finali, watu waone.
Si ndio anakwenda kucheza na CBE?
Sasa unatuambia tukachambue maharage shangu.
Simba na wenyewe si wanacheza. Mbona hilo unalikataa? Au Simba hawachezi? Hebu wewe sema, wewe maliza, Simba wanacheza hawachezi ili tufunge.
Mashindano gani? Sijui.
Tufunge kipindi hapa.
Sijui.
Simba wanacheza hawachezi.
Sijui mashindano gani?
Kafu wana mashindano ya aina gani?
Klabu bingwa.
Peke yake.
Klabu bingwa, yani mabingwa ndio wanacheza.
Kuna African Football League unajua?
Ya nini?
African Football League.
Sijui hiyo.
Haujui? African Football League.
Sijui.
Young Eh?
Bingwa anaenda wapi? Bingwa anaenda wapi?
Bingwa si anachukua pesa kaka na kombe.
Klabu bingwa anaenda wapi?
Anaenda huko kucheza duniani.
Kombe la nini la vilabu vya dunia.
Bingwa.
Ndio mashindano yanayotambulika hayo.
Haya mengine uyatambue. Sasa Young Africans wakienda kucheza mashindano itakuwa.
Sijui unaenda wapi? Mwaka gani?
Nauliza ikitokea Young Africans haiwezi.
Haiwezi kutokea. Timu inaongozwa na Mwarabu. Ndugu yangu, duniani hakuna timu inayofeli inaongozwa na Mwarabu.
African League uchezi? Hujatujibu swali, utacheza?
Nani manini?
Uliyatamani yale pia. Si unakumbuka?
Mwaka gani anachezwa yale? Mara moja tu alikuja kama Abiola.
Kwa hayatorudi tena yale.
Wewe unasikia? Nani nani wanashiriki? Mpaka leo umeambiwa.
Asi bado? Ilikuwa msimu jana.
Tusubiri. Ndio tusubiri, akishafika muda huo tutaongelea.
Alikifika Young Africans yumo utaongea.
Nani? Kama itafika hapo tutaongelea.
Na utayapamba pia.
Mimi siwezi kuyapamba yale kwa sababu bingwa uende popote.
Sasa fedha zilizopo pale.
Kumbe kuchukua fedha tu. Watu wanatafuta ujue pesa.
Mbona umetamba na Toyota? Ulikuwa unaenda wapi?
Subiri kwanza leo hii, subiri kwanza leo hii Toyota.
Toyota ulikuwa unaenda wapi? Ulikuwa unaenda wapi? Kuendesha magari?
Ile ni Bonanza Toyota. Watu walienda kuandaa timu. Si ushaelewa?
Wamekuja kwenye mashindano ya kimataifa. Si ushaelewa? Mpira kuna pesa na medani. Si ushaelewa? Leo hii Feitoto hiyo medani hiyo kombe la shirikisho unaosema wewe. Kwa hiyo Feitoto ataenda kuambia watoto mimi nimecheza mashindano ya kimataifa. Watoto wake.
Amecheza akiwa na Yanga.
Tuoneshe medani. Anayo.
Medani ana.
Sasa watu watakukubali vipi umecheza mpira?
Kumbe ile ndo tiketi pekee ambayo unaweza kuonyesha watu waamini. Bila hivyo
Watu wanakujuaje?
watashindwa kufahamu.
Utabaki historia tu unaleta.
Hem, maliza hapo na wana Yanga, maliza na wana Simba.
Watu wa Simba mnaweza kumalizana nao, watamalizana nao wenyewe.
Ah, sawa, Yanga.
Mimi nawaomba watu wa Yanga. Tajiri kasajili timu, timu inaishi vizuri, haina tabu na burudani tunapata. Kazi yetu sisi kwenda uwanjani kujaza uwanja. Lingine kazi yetu sisi, kama hujalipia kadi, nenda kalipie kadi yako, ada yako ya mwezi. Kama hujajisajili, nenda kajisajili.
Alafu umeongea hapo kadi, nimekumbuka. Kumbe yule mchezaji ni pesa zenu zile za ada.
Mchezaji gani?
Si ambaye mikataba ilionyeshwa
Wapi?
pale Jangwani.
Hilo silizungumzii, nishakwambia mchezaji wa Simba. Mimi hapa nasema mchezaji wa Simba.
Yaani ulivyotaja kadi.
Mimi nasema mchezaji wa Simba. Sawa. Mimi nasema mchezaji wa Simba kwa sababu shirikisho tayari shatoa leseni.
Kumbe Simba unaielewa.
Kwa hiyo mimi kusema tena mchezaji wetu na wakati shirikisho shatoa leseni na mchezaji yupo Simba, sijui yuko anacheza au hachezi, sijui.
Hem, tukumbushe msimamo wa ligi tukiwa tunamaliza.
Msimamo wa ligi siujui kwa sababu Yanga bado hajacheza mechi.
Haujui.
Yanga ishafikisha mechi 2 hadi 3, njoo niulize msimamo wa ligi.
Umeanza kuwa sigara kali.
Mimi sio sigara kali. Sijawahi kwa mama. Sigara kali Mchome na wenzake.
Sasa ukipindisha maneno si unakuwa sigara kali.
So, ukisema sigara kali umemtaja Mchome na wenzake. Wamehama Simba wamekuja Yanga. Na wakati Simba ndio umeniambia imecheza imefanya vizuri.
Lakini si mlikuwa mnawakaribisha watu.
Mimi sijawahi kumkaribisha. Na sitomkaribisha mpaka niingia kaburini. Hata akija nyumbani kwangu maji, kama yeye ana kiu cha maji na mbwa ana kiu cha maji nampa mbwa.
Sisi tutamtafuta Mchome uje tuwakalishe sehemu moja. Alafu useme kwa nini unasema ni Yanga.
Hatoweza kunijibu maswali nitawauliza.
Sisi tutamuomba Mchome.
Wewe muombe niletee.
Tutamuomba Mchome.
Tena mimi ndo namuhitaji sana. Tena sio yeye peke yake, awe yeye na Meja. Kuna maswali mimi nataka nije kuwauliza tena na watu wa Simba wawe waje kunijibu.
Basi sawa, hamna shida.
Kwa sababu Jafeti,
Tutaandaa mdahalo.
Jafeti nataka nikwambie, tokea Simba na Yanga zianzishwe hajawahi kuhama kiongozi kutoka Simba kwenda Yanga. Hajawahi kuhama mwanachama kutoka Simba kwenda Yanga. Mchezaji biashara, mchezaji kazi yake. Simba na Yanga vina saba. Simba na Yanga upendi ukubwani. Simba na Yanga unapenda tokea mtoto unakuwa, uwezi ukaja kuhama ukubwani. Hawa wanafiki.
Tushikilie hapo hapo.
Na Mwenyezi Mungu anasema siku zote, mnafiki pepo haioni.
Sema asante.
Kwa hao sisemi asante.
Kwa watazamaji sasa.
Kwa watazamaji nitasema asante. Kwa Mchome na wenzake, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inawezekana ukajiuliza, hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.